Ni muhimu tujifunze namna ya kuweza kuangalia yale tunayokosea na tuweze kujifunza katika hayo. Kuliko kunyosha tu mkono kwa watu wengine ambao tunakuwa tunahusiana nao. Kwa sababu Biblia inasema hivi, Yesu anawaambia Mafarisayo, anasema unatoaje kibanzi kilicho ndani ya jicho la mwenzako ili hali ndani yako una boriti? Kwa kumbe sisi kama tukishatoa zile boriti zilizopo ndani yetu, tukishatoa kale kahali ambako kanatufanya tujisikie vibaya, kahali kanachotufanya tuzidi kuwa na selfish, tukikiondoa ndani yetu inamaanisha tutakuwa sawa. Wale watu wengine watakuwa wanajifunza kupitia kwetu. Hatuna haja ya kufosi kutaka kuwafanya wale watu kwa nguvu zetu tu wawe sisi ambavyo tunataka, si sawa. Ukitaka kumfanya mtu awe vile unavyotaka, huna haja au huna mamlaka ya kuanza kumfosi ule mtu. Ila swala la msingi ni wewe au ni mimi tuweze kujitambua, tuweze kujijua, tuweze kujua purpose, tuweze kujua maono yale Mungu aliyotuandikia sisi, tuweze kujua sababu ya sisi kuishi. Then tukianza kuishi katika ile purpose, watu ambao inabidi tuenende nao, watu ambao inabidi tuendane nao, au watu ambao inabidi tuendane nao kwenye hiyo safari, wao watatufollow sisi. Haina haja ya kufosi watu, kwa sababu hujawahi kuumba mtu na mimi pia sijawahi kuumba mtu. Sasa kwa nini tukae tuanze kufosi watu? Watu wabadilike, abadilika, it's okay, ni kitu kizuri. Lakini watu inabidi wabadilike kulingana na sisi ambavyo tupo. Matunda watayaona kutoka kwetu, haina haja ya kufosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama Yesu yeye ndiye aliyetupa sisi maisha, na Yesu yeye ndiye aliyetupa sisi sababu ya kuishi, kwa nini tunataka kufosi vitu ambavyo havina msingi kwa watu kwamba tumwache yeye afanyie kazi ndani yetu. Yeye ndo anajua namna gani ya kutufinyanga. Yeye ndo ambaye anajua sisi tunahitaji kitu gani, na yeye ndo anajua mahitaji mengine ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe watu wa kunyosha vidole kwa ajili ya watu wengine. Tuwe watu wa sisi kuweza kubadilika. Unakuta watu wapo kwenye ndoa, lakini kila mmoja anakuwa anatupa mpira kwa mwenzake. Ah, huyu mke wangu bwana ni mbaya, anafanya moja mbili tatu. Huyu naye anasema mume wangu ni mbaya, mbona iko hivi na hivi? Si sawa. Ebu tumrudieni Mungu, tujipe muda sisi kama sisi, mimi kama mimi, wewe kama ndugu mtazamaji. Jiangalie wewe unahusiana vipi na Mungu. Angalia Mungu ni nani kwako. Je, umeshatimiliza ile Mungu aliyokuambia uyafanye? Au tunakaa kuanza kudili na vitu vingine ambavyo ni temporary? Mungu anatupenda sana na Mungu anataka tumtumikie yeye. Mungu anataka tuishi katika lile kusudi. Kwa hiyo usiwe na muda au usipoteze muda katika kuanza kuangalia huyu mbona, huyu mbona. Sio lazima ueleweke na watu. Mungu akishakuelewa na wewe ukaishi katika lile kusudi lake, ukimpa moyo wako, njia zako, njia zangu zitapendezwa. Macho yangu yatapendezwa na njia zake, kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipende kuforce vitu visivyo na msingi, kutaka kuwa dominate watu kwamba sisi ndio kusema. Hapana. Sisi wote tumeumbwa kwa mfano wake yeye. Kwa hiyo inabidi tu obey na kufollow rules, kufuata yale Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.